Kuna mambo mawili ambayo kama hautayazingatia kama kijana, utakuwa ni mtu unayepata tabu sana katika kuyapata mafanikio. Jambo la kwanza, hakikisha kila hatua ya mafanikio unayoitaka unaijua. Kwa mfano, ni sawa unavyoona vibao katika njia zako za barabara. Unaona kuna kibao kimeandikwa tuta mita 50, alafu kuna kibao kimeandikwa zebra mita 50, alafu kuna kibao kinakwambia tembea spidi 30 au usivuke spidi 80. Unajua maana yake ni nini? Ni kwamba waliotengeneza barabara wanakufanya uweze kujua hatari ambayo inayofuata mbele kwa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha unaweka malengo ambayo unajua yanayofuatia baada ya malengo yako ni yapi. Na kitu cha pili ni commitment, kuamua kufanya vitu katika namna ambayo hata iweje wewe unafanya vitu vyako. Na hii ni moja kati ya statement kubwa sana inasema hivi, do or die spirit, for whatever it take I will do it. Kwa chochote kitakachokuja mbele yangu mimi nitafanya. Haya mambo ya msingi mawili, plan pamoja na commitment, yanaweza kufanya mwaka 2026 kuwa mwaka wa mafanikio makubwa sana. Wewe amua, jiamini, anza, utakuwa mshindi wa maisha yako.